Wewe sio the first PS of internal security tumeona hii Kenya, Bwana Raymond Omolo. Mimi nitakutaja. You are not even a tenth of the most, he's not in the top 5 of the most powerful interior CSS. Sisi tulikuwa tunakuwa bwana, tunasikia watu wanaitwa sijui Hezekiah Oyugi. Hata wewe mwenyewe ukitaja baba yako anaingia kwa miwa, wewe ukisema hiyo jina. Sasa huyu jamaa anafikiria atatisha nani?
Hapa Raymond Omolo kuwa na akili na fikiria mtu mwenye ako na kichwa kubwa anakuanga na akili, lakini wewe ulipatiwa kichwa kubwa, una akili, uko na mavi kwa kichwa yako.
Bwana Raymond Omolo must be arrested.
Yes, yes.
Yes. Resign and be arrested.
Yes.
That the person responsible for these goons has been identified by the people of Kisumu, by the people of Western Kenya. He is the Interior PS, Raymond Omolo. We want that guy to be out of that office in the next 2 weeks, or else we will now be forced to take certain steps to ensure that he is out of that office.
The PS, Raymond Omolo, is vicariously liable for the attack of Senator Osotsi. Therefore, Chairman, arrest must be made. This PS should not treat us with these mere statements of puff and innuendos, and we will not tolerate this. Goons must be finished once and for all in this country. Thank you. And we are going to Kisumu on 26th. We want to meet.
Including one political activist from Luanda.
Oh, no.
Who is close to Raymond Omolo. Huh? Who is close to Raymond Omolo.
Unamjua.
And also, when I was attacked and taken to hospital, this particular individual was the first one to appear in the hospital.
5 minutes.
5 minutes later, and my security refused his entry. So I'm telling Raymond Omolo that what you are doing, we know you are doing it for Ruto. You have been detailed to ensure that Western Kenya is for Ruto. But you are not going to get Western Kenya using goons.
Kabisa.
You are not going to get Western Kenya using goons.
Yes.
They have recruited goons in the entire Nyanza. And now they are recruiting goons in Western who are being trained in Kisumu. Even Raymond Omolo himself does not walk around with the police. He walks around with goons.
Shame.
And this is a person who is supposed to be protecting Kenyans.
Shame on you.
Western Kenya, Nyanza and the Western region, we have so many insecurity cases. So many insecurity cases. In Vihiga alone, we are losing people almost every day because of insecurity.
Shame.
And I brought this matter to the Senate, I brought this matter to the authorities, and no action is being taken. It is because those who are manning security docket, they have forgotten their job. They are now doing politics with the security docket. I want to support Senator Sifuna that Bwana Raymond Omolo must be arrested.
Yes, yes.
He should resign and be arrested.
Yes.
If he does not resign, we will be telling Kenya the next course of action.
Yes. Kamili.
Yeah, because we cannot allow the people in charge of security dockets to use that docket to intimidate Kenyans and not protect Kenyans. I am here, still strong as usual, and we know that the government is trying to use all manner of ways to intimidate us and to divide us. For instance, why must I be attacked in Kisumu? Why not Nairobi?
Yeah.
Why not many other towns that I go to? Why Kisumu? It's because they wanted to sell a narrative that the Luhyas and Luos are at war. I want to tell you that we cannot fight with our brothers and sisters in Luo Nyanza.
No way.
This is just one individual who must be dealt with as an individual. People of Kisumu, people of Nyanza are suffering just like the rest of Kenyans. And they are saying that it is one term.
One term.
And you cannot force them.
One term.
You cannot force them. And I want to say here today that after Nakuru on 19th, We are coming to Kisumu.
Yes. TV. TV. TV.
We are coming to Kisumu.
Yes.
Raymond Omolo, you can bring your goons.
Yes.
We are ready to die.
Yes.
But we are coming to Kisumu.
Yes.
And we will tell the people of Kisumu, because Kisumu is cosmopolitan. Kisumu is the second largest, third largest city in Kenya.
Yes.
And Kisumu, for your information, because some people have been asking, why did you go to Kisumu? Why not Kakamega? I am telling you, Kisumu is my city.
Yes.
It's 25 minutes from my house.
Yes, Mte.
25 minutes from my house.
Yes.
Kakamega will take me like an hour to go to Kisumu. So Kisumu is our city, and no one is going to chase us from Kisumu.
Yes.
And I always walk around Kisumu peacefully, and I will continue to walk around Kisumu peacefully. So let us dissuade this narrative that it was a war on Luhyas. No, this was a war on me by one Raymond Omolo.
Oh.
And I saw him addressing a press conference yesterday. Look at his body language. He was actually talking.
Hapa Raymond Omolo kuwa na akili na fikiria mtu mwenye ako na kichwa kubwa anakuanga na akili, lakini wewe ulipatiwa kichwa kubwa, una akili, uko na mavi kwa kichwa yako. Raymond Omolo popote huko, wale mayouth leader wa Kisumu walisema wewe ndio unakuanga na hawa magoons. Hatutaki kukudanganya hapa. Hiyo pesa yenye unalipianga watu manyumba, lipe ukijua hata wewe Ruto akienda nyumbani utaidhibika. Wewe acha tukuambie Raymond Omolo, hatukuogopi kuambia. Wajaluo tumeona wenye wamesoma kushinda wewe. Wewe kama hata Raila kabla hajakufa ulikuwa unapinga Raila Amolo Odinga. Nini Raymond Omolo? Wewe si Mjaluo, mamaka alikuja na wewe. Wewe umetoka huko Sudan. Rudi kwenyu Raymond Omolo. Tunataka tukuambie rudi kwenyu. Huyu si mbegu ya Mjaluo, Mjaluo ananga mbegu ya unyama hivi. Wajaluo kwanza nataka niwaongeleshe hapa. Nyinyi mandugu zangu. Tumetoka Nyanza sisi wote. Ukiangalia kitu huyu jamaa anasema, hii kitu msichukulie kama mchezo. Hii kitu iko na sababu yake. Huyu jamaa anajaribu kuambia yeye si mjinga apatie Wajaluo running mate kwa sababu hao watu turning out yao ni chini, iko chini. Sasa nikuulize, unafikiria William Samoei Ruto penye anasema anatusi Wajaluo. Wajaluo sisi ndio wajinga. Sisi ndio wajinga kwa sababu William Samoei hawezi tupatia running mate. Ukiangalia tu 2022 Raila Amolo Odinga alisimama hapa. Watu wameenda kupiga kura pale Kibra, watu kuona Raila wanakimbia, watu wanatoka kwa polling station wanafuata Raila Amolo Odinga. Bali wapige kura. Baadaye wao Wajaluo mmoja mmoja hawa ndio wanasema wameibiwa. Wewe unafikiria hata kama ni wewe, hata kama mimi ni Ruto, naweza patia watu running mate? Waende kwa polling station watoke mbio. Hao watu hawezi patiwa. Ndio kwa sababu tunawaambia mnatusi, nyinyi ndio wajinga. Si watu wengine, nyinyi ndio wajinga. Wacha niwaambie, Raila amesimama hapa 20 2007 hapa. Hao Wajaluo wale wapige kura ni kuenda kukaa kwa bar wakiangalia mafurumbanya. Wewe unafikiria president anachukuliwanga kwa ukiangalia mafurumbanya? Kura inanga Wajaluo kitu wanajua, ukiambia ndio upige mtu wanaweza kupiga dukufe. Hapa Jacaranda watu waanze kunipiga hapa. Utapata jamii ya Jaluo watakupiga kushinda kabila nyingine. Kitu wanajua ni kupiga watu na kutembea na magari kubwa kubwa, kura wajui kupiga. Saa hii hata ukiangalia hapa wengine hawana ID. Mtu akitaka kwenda mjenga na kuomba kidole nisaidie na ID, utapatia watu running mate. Nataka niwaambie, msipochunga nyinyi mtakaa kwa hiyo serikali, mtakaa hapo kwa serikali kitu mtapata tu hiyo kazi ya ugundi mtapatiwa. Running mate itaenda tuenda Mount Kenya, meende huko nini? Iende huko Mombasa. Nyinyi hamnaanga nyota. Mtu mwenye anashikana na Mjaluo mpigie kura, utaanguka asubuhi. William Samoei Ruto, wachana na hao watu. Raila amejaribu nao wameshindikana. Watu walikuwa wanapatia Raila stress. Wanampigia kura, wanapiga kura. Hao watu wamefanya Raila akakufa. Kwa sababu Raila anawafaitia tena bado wana anasema Raila ni failure. Sasa mnataka Raila afanye aje? Ndio kwa sababu tunasema hawa Wajaluo lazima pia mko style up, mtoke nje kupiga kura. Mambo ya kusema mkiangalia wanawake mkisema sijui kinwaseka au ati mnabeba marungu, hiyo mambo mwachane nayo. Endeni mpige kura. Nikiingia kwa mambo ya usosi hapa ya Wajaluo na Waluhya, wacha niwaambie mimi esente mbetanga Muluya munyolo. Mbetanga Muluya munyolo, anje Luo mamluya. Wacha niwaambie kitu moja. Hawa Waluhya mwenye mnaona sasa mnapiga, mmebeba gym, mmekula ugali na samaki mnawapiga. Hawa Waluhya ndio wanapiganga kura kushinda Wajaluo wenyewe. Waluhya hawa ukiangalia ni Western, unapata Mudavadi amesimamisha mtu hapa, lakini Waluya kwa sababu wanapenda Raila Amolo Odinga, amiri usemeji wako na Raila, wanapigia Raila 100%. Ndio unapata oh, bwana, toa huyo guni nje, toa guni nje, toa huyo guni. Ndio nawaambia Waluya na Wajaluo tusikosane kwa sababu ya viongozi wengine. Tumekuwa kutoka hiyo miaka yote. Mimi mama yangu ni Mluya, bibi yangu ni Mluya, mimi niko na bibi Mluya. Nimeoa tu kwa sababu hii kabila yetu ukioa atabeba vitu kwa nyumba malize. Lakini Mluya anavumilia. Bora unga ijae kwa ndoo. Bora unga ijae kwa ndoo, Mluya hawezi kuacha. Lakini Mjaluo kama una butterfly, una sijui ompieta, una butterfly, una ile screen kubwa atakuacha. Nikiongelea tu mambo ya Raymond Omolo nikitoka, wacha niwaambie for free ndugu yangu. Tusidanganyane hapa. Raymond Omolo, mimi nataka nikuambie for free, mimi sikuogopi kwa sababu mimi najua natokanga pale Umoja nikijua gari inaweza nigonga ama naweza pigwa risasi nikufe. Najua nitakufa siku moja, siwezi shinda Raila Amolo Odinga mwenye alikufa, hata mimi nitakufa. Raymond Omolo, acha nikuambie, hiyo kichwa umekuja nayo, tumeona watu wakubwa, tuliona mapambano, tuliona kina nani walikufa, hata wewe fanya tu hiyo kitu unafanya, hata utakufa. Wacha nikuambie Raymond Omolo, ungekuwa kiongozi bora hapa Jacaranda, unatumanga hapa pesa kupatia watu. Umeandika watu wangapi wako kwa polisi? Ama kazi yako ni kuwatumia 1,000, 1,000, 2,000 hapa wakuje watusi watu hapa. Raymond Omolo, kuwa na akili na fikiria mtu mwenye ako na kichwa kubwa anakuanga na akili, lakini wewe ulipatiwa kichwa kubwa, una akili, uko na mafi kwa kichwa yako. Raymond Omolo, popote huko, wale mayouth leader wa Kisumu walisema wewe ndio unakuanga na hao magoons. Hatutaki kukudanganya hapa. Hiyo pesa yenye unalipianga watu manyumba, lipe ukijua hata wewe Ruto akienda nyumbani utaidhibika. Wewe acha tukuambie Raymond Omolo, hatukuogopi kuambia. Wajaluo tumeona wenye wamesoma kushinda wewe. Wewe kama hata Raila kabla hajakufa ulikuwa unapinga Raila Amolo Odinga. Nini? Raymond Omolo, wewe si Mjaluo, mamaka alikuja na wewe. Wewe umetoka huko Sudan. Rudi kwenyu Raymond Omolo. Tunataka tukuambie rudi kwenyu. Huyu si mbegu ya Mjaluo, Mjaluo ananga mbegu ya unyama hivi. Huyu si Mjaluo, Mjaluo ana mbegu kama hiyo. Huyo jamaa mkuje mmchukue aende kwa huko Sudan. Bwana, mimi nakuambia Raymond Omolo, tunakuja Kisumu na kama huko na makende ine na sisi tuko na mbili, tunataka tuonane mundu kwa mundu. Hatuwezi kubali kiongozi mwenye anaua watu, ati yeye kazi yake bado anapeleka watu kwa polisi, alipatiwa kazi ya kufukuza watu wengine. Kumbafu wewe.
One boy Akoth, who is the head of these goons, and by the way, Mheshimiwa Osotsi, while you were there at Java, Boy Akoth, who is the head of these goons, who is being given money by Raymond to pay them, was with you in the same place. Then he left, went to the rooftop at Acacia. Then he's the one who summoned these goons to come and attack you. Something funny is that the police officers called Boy Akoth to tell him to hand over these boys. Are you seeing the way the police are is even working? They didn't go to arrest them. They just said, please bring them because there's pressure. So these goons, we are coming to Kisumu. We want to know how strong you are. This time round, let us know how strong you are. And please be prepared. Please be prepared. Yes. Police, because you don't want to protect us, please keep off.
We are here to condemn the heinous act of violence that was committed on one Honorable Godfrey Osotsi. Godfrey Osotsi is a peace-loving citizen. We saw what happened in Kisumu, and we know who organized the attack of Honorable Godfrey Osotsi in Kisumu. We know these boys. These boys belong to PS Raymond Omolo. He's the one financing these boys, he's the one breeding these goons in Kisumu, and is the one who has been moving around threatening the leadership of Linda Mwananchi. It is PS Omolo's boys who attacked Godfrey Osotsi, and this is a list of all these boys. Number one, there is a boy called Lucas Otieno, popularly known as Dogo, from Kisumu, attacked Osotsi. Tinga from Manyatta and sometimes in Nyalenda. There's another one called Buddha from Nyalenda. There's Ronnie from Manyatta. There's Alan Owako from Nyalenda. There's Kevin from Badis. There's Kalonje Carlos from Badis Nyalenda. There's Clean Kwere. There's a Tito who was also there to film and also to attack. There's Boy Akoth. This is their leader. This is a notorious criminal in Kisumu. This is the person who's attacking people in Kisumu.
Is the one who's financing them. Is the one who's being given money by Raymond Omolo, and is the one who coordinates attacks everywhere across the country. He moves from Kisumu, comes to Nairobi, hires goons. Raymond Omolo gives him money. He goes to Mombasa whenever there is a rally, he's given money to finance these goons. Kisumu, he finances these goons. There's Brian Otoyo, there's Dube, there's Novi, there's Ras Okeyo, there's Sam Molo, there's Bena Ziza, there's Ronnie. These boys are notorious in Kisumu, and we are giving them a warning. We grew up in Kisumu. We will not fear these boys. These are people who came to stay in Kisumu the other day. So these are the people who attacked. DCI, you don't need to do any investigation. You already have the CCTV footage. I've given you the names. These are the names of these boys. Anybody who has a problem with this list should proceed to court. I'm ready to cross-examine them there, including the PS. PS Raymond Omolo is a PS for insecurity and goons. He's the one who's been funding these goons. This is the man who's been causing mayhem and havoc in this country. So this PS must be dealt with immediately. Ruto, sack this idiot. This is the most useless person in your government. Kazi yake ni kuua vijana, akishawaua anajengea hao mabibi zao widows, ata anawajengea manyumba. He's creating those widows so that he can construct houses for them. So huyu PS Raymond Omolo, this is the person you should summon in Senate. Huyu ndio mshenzi, huyu ndio mtu anafanya everything, huyu PS Omolo. So kama ni vita ya goons, goons will meet goons. They can't beat us at organizing goons. Who the hell do they think they are? So wacha tutakutana tena, tunakuja rally in Kisumu. Bring all your goons and also come there. We are going to organize for a rally in Kisumu after Nakuru. Hatutaki hii upuzi, lazima iishe once and for all. We have to sort out the issue of goons once and for all. So our magoons, kujeni, will be ready waiting for you. Hatutaki kuwa intimidated. The police is not taking action. We will have to protect ourselves.